Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyyuhul karim wa nahnu ala ma qalahu minash shahidin wash-shakirin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu na kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani, lazima sisi kama Waislamu turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tutengeneze ilaka yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha kwa wingi. Tukitaka kufaulu, tukitaka kufungukiwa mambo yetu kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun, tubuni kwa Mwenyezi Mungu nyote enyi waumini, la'allakum tuflihun, huenda mkafaulu. Tukitaka kufaulu turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zina steps nyingi. Miongoni mwa steps za kurejea kwa Mwenyezi Mungu, miongoni mwa mambo ya kufuata tukitaka kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni at-tauba, kutubu. Tunajua kwamba kullu ibnu adama khata, kila mwanadamu ni mwenye kukosea, na mbora wa yule mwenye kukosea ni yule mwenye kutubu. Ikiwa wewe kila wakosea watubu, kila wakosea warejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ndio mwanadamu bora. Na tauba ina shuruti zake. Tauba ni lazima, kama wanavyosema wanazuoni kwamba ni wajibatun ala kulli mudhnibin ama min kulli mudhnibin, ni jambo la wajib kutokamana na kila mwenye kufanya madhambi. Tujiulize, mimi na wewe ni nani asiyefanya dhambi? Ikiwa ndugu yangu Muislamu wewe hutaki kurejea kwa Mwenyezi Mungu, jiulize, je, amali zako zote hazina dhambi? Ikiwa zinazo dhambi, ujue tauba ni wajibu kwako wewe. Ikiwa masia ni kati ya mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na haifungamani na mwanadamu, tauba kama hii ina shuruti tatu. Sharti ya kwanza ni an yuqlia anil ma'siya, ni ajivue Muislamu na mwanadamu kama yule kutokamana na maasia. Na sharti ya pili, an yandama ala fi'liha, ajute kutokamana na kile kitendo alichokitenda cha kumkosea Mwenyezi Mungu. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallama atuambia kwamba annadamu tauba, kujuta ni kutubia. Kule wewe kwamba wajuta ni tayari ushaanza step ya kutaka kutubia ama ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ya tatu, an yazima alla yauda ilaiha abadan, ni yaazimie Muislamu kama yule ama mkosa kama yule kutorejelea ile dhambi tena. Hii ni ikiwa kosa lako, maasi uliyofanya ni kati yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni kati yako wewe na mwanadamu, hizi tatu zaingia vile vile, na yaongezeka nyingine moja ama mbili. Ikiwa umemdhulumu mali yake, mregeshee. Ikiwa umefanya kosa lolote, uende umtake msamaha yeye.
Akikusamehe uende urejee umtake msamaha Mwenyezi Mungu. La, amekataa kukusamehe, kila unavyofanya wewe yeye hataki kukusamehe, mlekee Mola wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia sahali katika tauba yako kama ile. Hadithi kutoka kwa Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu asema kwamba sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu akisema, wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra, mimi namtaka msamaha Mwenyezi Mungu, natubu narejea kwa Mwenyezi Mungu katika siku moja zaidi ya mara 70, na katika riwaya nyingine zaidi ya mara 100. Muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutubu kwake sio kwamba atubu kutokamana na maasi, la, kutubu kwa Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam innama hiya irshadun lil umma, ni irshad, ni mwongozo kwa umma. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonyesha njia ya sawa kwamba enyi Waislamu, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu, mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha kila siku. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kando na kwamba yeye ni maasum, hii ni dalili tosha ya kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijipinda katika ibada, alikuwa akifanya bidii, akijipinda, akijikaza katika ibada. Na miongoni mwa ibada ni kumtaka Mwenyezi Mungu istighfari, miongoni mwa ibada ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwezi kama huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, twafaa kujipinda zaidi kufanya ibada, twafaa kujipinda zaidi kuleta istighfar, twafaa kujipinda zaidi kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba inna Allaha azza wa jalla, hakika ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla, yakbalu taubata al-abdi, yuwakubali tauba ya mja, ma lam yugharghir, muda roho yake haijafika katika al-hulqum, muda roho yake haijafika katika kutolewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakubali tauba. Kinachokuzuia ndugu yangu Muislamu kutorejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nini? Patiliza fursa kama hii kwamba milango ya pepo imefunguliwa, milango ya moto imefungwa. Rejea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Usiangalie madhambi na uzito wa kile ulichokifanya. Rejea kwa Mola wako, kwani huioni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyoko maarufu kwa yule mtu aliyeua watu 99, akaenda kutafuta kuulizia, akaulizia, je, mimi nikitaka kurejea kwa Mwenyezi Mungu, nikitaka kuleta istighfar, kutubu kwa Mwenyezi Mungu, nitakubaliwa tauba yangu? Akaambiwa la, tauba yako haikubaliwi. Akamkata shingo, akafika 100. Akaenda kwa mwanachuoni, akamuuliza mwanachuoni kama yule, je, nikimtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tauba atanikubalia? Akaambiwa naam, atakubalia, lakini hama, nenda mji kadha wa kadha, mji kama ule kuna watu wenye kufanya ibada, mtake Mola wako istighfar, usishughulishwe na kingine, tubu kwa Mola wako. Kufika njiani mtu kama yule, ikawa siku yake imefika, akatangulia mbele za haki. Malaika wakaja, malaika wa rahma na malaika wa adhabu, wote wamng'ang'ania. Huyu asema malaika wa adhabu, huyu ameua watu 100. Malaika wa rahma yuwang'ang'ania, la, alikuwa njiani aelekea katika kutubu, katika kurejea kwa Mwenyezi Mungu, alikuwa ashajijua kwamba amefanya makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kutuma malaika, akaweza kumtuma malaika aweze kupima kule alikotoka na kule alikoenda. Ikiwa kule alikoenda ni karibu, anakoenda ni karibu, basi huyu achukuliwe na malaika wa rahma, na ikiwa kule alikotoka ni karibu, achukuliwe na malaika wa adhabu.
Ikapatikaniwa kwamba mtu kama huyu kule anakoenda ni karibu zaidi kuliko kule alikotoka. Ikawa ni sababu ya kukubaliwa na kuchukuliwa na malaika wa rahma. Amejuta, akatafuta namna ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu, akaambiwa toka, nenda katika kijiji fulani. Hajafika kwenye kijiji kama kile, lakini akaweza kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi sisi ambao hatujafika daraja ya kuwa watumia? Kinachokuzuia katika kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nini, ndugu yangu Muislamu? Tutoke katika siku kama hii yetu ya leo na risala kwamba turejee kwa Mwenyezi Mungu. Namna zitakavyokuwa madhambi yawe mingi yatakavyokuwa, ujue Mola wako ni Mola ambao ana msamaha mwingi, ni Mola ambaye sikitiko lake ni nyingi, sabakat rahmati ghadabi. Ukipata kutangulia na ukajipinda ukaweza kutubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kukubali tauba yako kama ile na aweze kukusamehe madhambi yako kama yale. Tupatilize fursa kama hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asa akubali tauba zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali istighfar zetu, tuwe ni miongoni mwa wale ambao watakuwa ni wenye kufaulu. Mpaka hapa tutakoma ikiwa tumepata ni taufiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na juhudi za walimu zetu, na ikiwa tumekosea ni taksiri ya ilmu zetu na amal kutoka kwa shaitan. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Ramadan, Ramadan, Ramadan Karim, Ramadan, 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 Ramadan Karim, Ramadan, Ramadan, Ramadan Karim, Karim. Mwezi mwema unakuja kwetu sisi Islamu, tuwe nini wema waja, tuhimizane kaumu zetu zote, kula haja ni kwake yeye karimu. Ramadan, Ramadan, Ramadan Karim, Ramadan, Ramadan, Ramadan Karim, Karim. Rafiki mwema mzuri ndiye huyo metujia, malipo yake kathiri, mema tukijifanyia, tuepuke ni mashari, kumridhishe jalia. Ramadan, Ramadan, Khiwani, khiwani, ndugu zangu nisikia, nimeeleza ya ndani mwezi ulotufikia, basi tujitahidini thawabu.